Building a Better Tomorrow, yaani ujenzi wa kesho bora, ni programu iliyoanzishwa na serikali ya Tanzania ikilenga kusaidia kuvutia vijana kwenye kilimo. Programu hii pia kwa Afrika inajulikana kama Make Agriculture Sexy, ambayo imekuwa ikihamasishwa sana kwenye vyombo vya habari na mikutano ya mashirika mbalimbali ya kilimo Afrika, lengo likiwa ni kuvutia vijana kuwekeza kwenye kilimo.
Akasema, unajua, we have to make agriculture sexy, ivutie vutie hivi. Nadhani wengi mlimuona. Sasa hizi bidii na hizi jitihada zinazofanywa zinatupeleka mahala huko.
Hali hii imetokana na dhana potofu au taswira ambayo ipo kwenye jamii zetu ya kudhani kilimo ni kimbilio la mwisho baada ya maisha kuwa magumu, thamani ya mkulima kuonekana ni ya chini na maisha ya wakulima kutovutia watu kupenda kukiishi kilimo, haswa vijana, hali ya kwamba asilimia kubwa wa Tanzania wanategemea kilimo kama uti wa mgongo na uchumi kwa taifa zima kwa ujumla. Kwa kulitazama hili kama msanifu ujenzi, ndipo wazo hili la shamba la utalii lilipotokea baada ya kufanya utafiti na wakulima mbalimbali, watalii wa kigeni na baadhi ya wawekezaji ili kupata mawazo yao juu ya jinsi gani tunaweza kukisanifu hiki kilimo na mazingira yake ili kuvutia watu haswa vijana kuwekeza kwenye kilimo. Huu ni ubunifu wa shamba la ekari 5. Ni shamba ambalo limelenga kukutanisha jamii ya kilimo ili kutengeneza taswira tofauti juu ya kilimo. Ni sehemu ambayo wewe na familia yako mnaweza kwenda mapumzikoni kuona wakulima wanaishije, wanalimaje, wanafugaje, wanavunaje na kadhalika. Shamba hili lina sehemu za kilimo cha ardhini, kilimo cha ngazingazi za mboga zinazotambaa, sehemu za uvuvi, ufugaji, vyumba vya wageni na kadhalika. Pia kuna soko dogo la ndani, mgahawa wa ndani na nje, pamoja na lango kuu au geti la shamba lenye ishara ya mikono miwili, mmoja umeandikwa agriculture na mwingine community, likimaanisha hii ni sehemu ya kuunganisha jamii na kilimo ili watu waone kilimo kwa utofauti. Kupitia wazo hili, jamii itafaidika na mambo mbalimbali kama yafuatayo: kuongeza kipato cha mtu mmoja mmoja na kipato cha nchi kupitia utalii, kutatua tatizo la ajira kwa vijana, kuhamasisha vijana kuwekeza kwenye kilimo, utalii na kilimo biashara, kuchochea utalii vijijini, kuchangia juhudi za serikali kuitangaza nchi kupitia utalii. Z•B•N, Building a Better Tomorrow. Karibu sana hadi wakati mwingine.